Naitwa tu Mtulivu kutoka hapa hapa jijini Mwanza. Yaani kwa tathmini yangu nadhani huyu ambaye atakuja atakuwa ameona mfano kwa yule aliyopita. Nadhani hata kwa yeye mpaka sasa hivi kuna maswali mengi ambayo anajiuliza kuhusu yule, ni kwa nini aliondoka na ni kwa nini alijiuzuru kabla ya muda wake kufika. Kwa hiyo nadhani hata yeye binafsi wakati anaingia kwenye madaraka tayari atakuwa anaona mfano kwa aliyopita na lazima hivyo vitu aviweke. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tunategemea mengi mazuri kutoka kwake. Na kuhusu hilo sio sisi tu wa Tanzania, hata bunge zima linamwangalia yeye. Kwa sababu mpaka sasa yule kutoka bunge aliko sawa, yani aliko sawa. Ni sana, sio kidogo, kwa sababu yani ukiangalia ukizungumzia serikali nadhani wabunge wenyewe pamoja na Ndugai mwenyewe alivyokuwa kwenye madaraka hayo ndio serikali yenyewe. Sasa kwa hiyo swala huyu mtu kujiuzulu afu ingalikuwa Watanzania bado tujawa kwamba ile tayari kwa ajili ya kumchagua mwingine, na pia wabunge hawajawa tayari kwa sababu hamna mtu aliyomchoka kusema kwamba bana ondoka, hapana. Lakini ni yeye tu mwenyewe aliona hii hivi na hivi labda mambo yalivyokaa akaona ajiuzuru, lakini sidhani kama watu wote walifurahia, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sikufurahia hicho kitu, maana alikuwa anaongoza bunge vizuri na nadhani Watanzania wenzangu wote pia waliliona, na kama wameona mabadiliko baadaye kuondoka pia nadhani wanaona, sababu bunge alieleweki sasa, sio tu Watanzania, hata pia wabunge wenyewe mule ndani kuna vitu baadhi hawaelewani. Umeona, na baada ya yule kuondoka vitu vingi sana walipinga. Kwa hiyo tunamuomba hata anaokuja pia aliangalie hilo na aangalie sana yule aliyotoka alikuwa anafanya vitu vizuri, pia na yeye aegemee huko huko.
Naam, nikushukuru sana Bwana Mtulivu.
Hivyo.
Ya kwa spika huyu ajaye ni madogo au ni kama hayapo kabisa.
Kwa nini?
Hii ni kwa sababu ya mazingira ya jinsi ambavyo tumekuwa tukimuona, kwa sababu kabla hajagombea spika amekuwa naibu spika, na akiwa naibu spika tumeona jinsi ambavyo alikuwa akiendesha. Hakuna kitu ambacho kinaonyesha kwamba anaweza kuwa na nguvu ya bunge, tukizingatia kwamba bunge kazi yake kubwa ni kusimamia serikali. Lakini kama itoshi, hivi karibuni tumemsikia, tumemnukuu akisema kwamba kazi kuu ya bunge sio kukosoa serikali. Tafsiri yake ni kwamba anaanza kuonesha kwamba anaweza kawa dhaifu, ambapo bunge linaweza lisiwe na nguvu kama ambavyo Watanzania wategemea.
Kwa wewe matarajio yako wewe kwamba ni madogo, kwamba hawezi akafiti kwenye hicho kiti.
Kimsingi ni madogo na hawezi kufiti kabisa. Na
Lakini hapo tumezungumzia spika yoyote yule, hatujataja jina.
tunasema hivyo kwa sababu imekwisha kuonekana kwamba kuna watu wangapi mle, na tunaangalia idadi ya wabunge wa chama husika, na tunaangalia kwamba kimsingi ni kwamba ni kama mgombea pekee. Kwa hiyo lazima atakuwa spika. Kwa hiyo lazima tumuongee tukijua kwamba ameshakuwa spika kwa sababu misingi ya namna ile. Lakini tukiangalia kwamba atafiti ama afiti, Watanzania wasitegemee kwamba atafanya kikubwa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wanaweza wakampigia hata spika mwingine tofauti na yule ambao wewe unamuhisi.
Sidhani, kwa sababu kila mmoja, kila mvuta ngoma huvutia upande wake. Walio mle wengi 99% ni wabunge wa chama husika, ambapo chama husika ndio kimempitisha huyo. Tukiangalia huyu mwingine wa pili tunamuuliza, tunaangalia na wabunge wangapi kumpigia kula. Kimsingi haupo, na wale wana ngoma watawaambia kwenye upande wao ambao ni upande wa huyu spika tunaimongea, ambaye kimsingi atakuwa ni upande wa chama tawala ambako kina idadi kubwa ya wabunge ndani ya bunge.
Nikushukuru sana Bwana Michael. Wewe mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Mzuka.
Mzuka.
Bana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Alpha Stanley, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu cha biashara CBE. Mimi kama mimi maoni yangu kwa spika, yani kwanza kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan iko vizuri sana, na nahisi na matarajio kwamba spika atakayechaguliwa atakuwa imara na wabunge watakaomchagua itakuwa wamempitisha vyema bila figisu yoyote. Sisi kuomba Mungu spika atakayekuja awe vizuri kama aliotoka wa nyuma.
Sio.
Ndiyo, na matarajio hayo.
Na wale wabunge 19 wale waliokuwepo, kwa sababu inaonekana kwamba wale wabunge walikuwepo kwa sababu ya spika aliyekuwepo. Sasa huyu akatoka kaingia mwingine, tuwatarajie wale wabunge 19 kuendelea kuwemo bungeni?
Sisi kama vipi, yani inategemeana na katiba. Sasa katiba ya nchi inavyosema, kama yani katiba inaruhusu kuwepo wao watakuwepo, kama hairuhusu kuwepo wao watatolewa.
Naam, kwa tutarajie mambo lolote linaweza likatokea.
Lolote, yani sisi tuko tayari kwa lolote litakalotokea, sema ni amani ndio tunataka na sheria zifuatwe za nchi.
Bwana, umetisha sana sasa.
Sawa sawa.
Fresh sana.
Kwa majina naitwa Mlindwa Prosper Nyombi. Mimi matarajio ya spika ambaye anakuja atafanya vyema kama ambao wametoka, ambao wako nyuma yake, ambao wametoka pia.
Na kwa hiyo mambo yale yatoka nje na nini na nini tutarajia yataendelea ama yatapungua?
Nadhani Kwa jinsi atakavyoingia yeye, atapangilia mambo yake atakavyokuwa vizuri au vibaya. Maanake ukuwa kwenye siasa tuseme kunapokea maoni ya watu tofauti. Kuona kunafanyia kazi, mambo mengine anaendelea.
Mimi kwa majina naitwa Scholastica Shija, ni mkazi wa hapa Mwanza, sehemu za Igoma. Mimi kwa matarajio yangu kwa spika ajaye, tunataka spika ambaye ataweza kuheshimu mihimili ya nchi yetu, ataweza kutetea haki za watu wote wa taifa hili, wanyonge na wasio wanyonge. Pia atakayeweza kuchukua hoja zote kuzibeba akiwa kama spika wa taifa hili. Tunaomba Mungu atujalie tuweze kupata spika ambaye ataweza kututumikia sisi Watanzania wa hali zote. Asanteni.